So battle ya artificial intelligence AI hasa kwenye upande wa programming inaendelea kubwa sana, na Google wametoa Google CLI ambao ni programming module ya AI ambao unaweza ukaitumia kwenye terminal ukiwa unatumia IDE au code editor yoyote, iwe Cursor, iwe Visual Studio Code, iwe Atom, iwe PHP Storm, yoyote inafanya kazi. Sasa hii ni baada ya kuwepo na matoleo mapya kutoka kwa Claude Code na updates nyingi kama Windsurf ambazo wamezitoa. Sasa kwenye video nitakuonyesha ni jinsi gani ya kuinstall kupitia terminal Google CLI na kuanza kufanya prompt ya kutengeneza website. Na actually unaona hii website tumetengeneza kwa kutumia hiyo. So at the end of the day unaweza kutumia one single prompt kutengeneza website ambayo iko static kama hii kwa ajili ya say for your business, for your customers and whatever. So we're going to explore it together. Tutainstall kuanzia kwenye Git repository yao, then tutaona ni jinsi gani tunaweza tukaanza kutumia kwenye command line kuanza kuexecute code kwa kutumia prompt. So join me. Yes, mambo vipi? Karibu tena, hii ni Rodline na leo tazamie AI mpya ambayo imetoka ambayo inaitwa Gemini CLI kutokea Google ambayo watu wengi wamerate sana. Umeona watu wengi wamerate sana, na kwa upande wa development imekuwa ni game changer, okay? Hasa kwa upande wa software development, web development, programming imekuwa ni game changer kwa upande wa kutokea Google, okay? Yes. Hii ni battle ambayo inatokea baada ya kuwepo na kutokea kwa our Anthropic ambao wametoa Claude Code ambao is a very powerful coding platform ambao unaweza kuitumia kwenye command line kwa kuinstall kwa kutumia npm. Lakini pia hii ndio inakuwa mostly inatumika kwenye Cursor. Kwa kama unatumia Cursor IDE utagundua kwamba kwenye one of the top and smart model ambayo ipo kule ni Claude Sonnet, okay? So Claude Sonnet sasa hivi tuko Opus version 4 inakuwa powered na hawa hapa. So wenyewe wametoa pia option yao ya kwamba unaweza ukatumia Claude Code kwenye command line kwa kutumia any IDE, kama unatumia VS Code, kama unatumia Cursor, kama unatumia Atom, lakini ukawa umeinstall direct kwenye kompyuta yako kwa kutumia npm installation hii hapa. Lakini pia Google wakajibu mapigo pia, wamejibu mapigo pia kwa kutoa hii Google CLI ambao ukitembelea kwenye Google hapa search utapata Git repository ya GitHub kutokea ya Google ambapo wamedocument everything kuhusiana na hiyo open source ya Google Gemini CLI. Lakini pia na wenyewe wametoa option ya kuinstall kwenye terminal, kwenye command line ili uweze kufanya coding. So mimi kama mtu tech nikasema isiwe case, ngoja tuipitie pamoja. Na Claude AI iko smart sana. Kama watu mmefuatilia video zangu kwa kutumia Cursor, video za Cursor mtakuwa mmeona uwezo wa Claude Sonnet ambao ni Claude hapa. Lakini pia unaweza kutumia Claude yenyewe kama yenyewe bila kulink na Cursor kwa ajili ya kuexplore zile more features, kwa sababu ukija kwenye Cursor unagundua kwamba zile features ambazo zinakuwa powered by Claude Code zinakuwa ni more expensive. Kwa hiyo hao walichokifanya wametoa pia option ya kwamba unaweza ukatumia option ukatumia AI yao direct kwenye command line bila hata kutumia any third party application kama Sonnet, kuna Windfide pamoja na Claude. So Google pia wakawa wametoa hii, nikasema tuitesti pamoja tuweze kuona. So ukitembelea Google ukasearch Google CLI utaingia hapo, utakutana na various options, lakini utakutana na Git repository hii hapa. So ukiklik Git repository utafika hapo utakuta all files na documentation yake, lakini pia unaweza ukija hapa chini utakuta option ya kuinstall with npm kwenye command line, okay? So tutakopi hii, tutaikopi, lakini ukija kuinstall hakikisha kwenye kompyuta yako iwe na Node, okay? So unaweza ukainstall Node kama hauna, so unaweza uka download Node then ukainstall, inakuwa namna hii. Okay, so download Node.js, una install ili uweze kurun npm packages zote. So mimi niko na npm installed kwenye kompyuta yangu. What we are going to do ni kwamba tutafungua terminal. So natumia Windows, kwa ambao mnatumia Mac mtatumia terminal, mimi natumia Windows, so obviously nitatumia command prompt, okay? Yes, I like command prompt. So yep, so command prompt ndo nitatumia kwa ajili ya kufanya installation, okay? Yes, so okay. So this is my command prompt. Kwa hapa nitapaste ile git repository, git command ya nani ya npm installation, then itaanza kufanya installation hapa. Umeona? Kama unaona vizuri, unaona ina load hapa.
Hapa iko inafanya installation, okay? So unaipa time kidogo, inafanya installation ya packages zote kwenye PC yako. Then ikisha install all packages, ina maana hapo itakusaidia sasa, utaweza kuwa una run prompt au una code kwa prompt kwenye PC yako kwa kutumia Gemini 2.5 Pro ambayo ni tuna install hapa. Uzuri wake ni kwamba haiwi attached na any source, any third party application kama tunavyoona sometimes tunatumia Cursor. So hii inakuwa inajitegemea yenyewe kama yenyewe, lakini inakupa good experience, okay? Yep, inakupa good experience. So yes, so let's give you some time. Unaona hapa inatuambia added packages ambazo imeongeza packages 431 ndani ya dakika 53, okay? So inatuambia packages are looking for funding, run npm find. So tarani npm find, okay? So tarani npm find. Okay, I think we should have a space here. So tarani npm find, okay? Yes. So umeona hapa tunakuwa tusha install nani yetu, tusha install Google Gemini 2.5 Flash Pro ambayo inaweza kutusaidia kuanza kufanya coding kupitia kwenye command line. Sasa tukisha install hiyo, tukija kwenye VS Code, tukachagua VS Code, Visual Studio Code ambao ni code editor ambayo naitumia mostly, lakini you can choose any code editor. Tukaitesti, tukafungua labda new file, tuseme tengeneze folder yoyote. Okay, so tuseme Gemini Flash, so Gemini Flash, so nitaita hii Gemini Flash ambayo ni kwa ajili ya testi. So tukifungua hapa, okay, yes. So hapa mi ninachotaka kufanya ni kwamba itabidi tutesti hizi dependencies pamoja na Gemini CLI ambayo tumeinstall kwenye kompyuta yetu, tuweze kuona the way unaweza ukaitumia. So kisha install, utafungua terminal kwenye PC yako ambao I will use this. Okay, yes. So itanipa my directory hapo, so mimi nitatype Gemini. So tutaona kwamba kama iko installed successfully itaonekana hapa kama tumeinstall vizuri. Yes, so umeona Gemini iko installed fresh, umeona? Yep. So iko installed fresh. Kuna some settings za kuzifanya, labda hapa inakwambia use dark mode, use type C, kwa hiyo nitasema yes, use dark mode. So inabidi ulogin kwenye account yako. Kuna various options. Walichokifanya Google ambacho kimekuja kuonekana at least kiko smart tofauti na hao wengine ni kwamba hii Google CLI wametoa option ya token 1000 per day. Yeah, hii hapa statistic, okay? Yes. So ukicheki Google walichokifanya kwa mtu ambaye anaanza, ukitaka kutumia free of charge, you see wameandika free of charge. What they say ni kwamba, let me show you very well. Okay, yep. Ukiangalia hii kwamba unapewa token 1000, unaweza uka request models 1000 per day ambazo ni expensive guys, ni expensive. Kama ukitumia cloud yao hapa, ukiangalia kwenye payment schedule yao, utakuta kwamba hiyo ni too expensive, okay? Lakini wakikupa hizi Google, wakikupa hizi 1000 per day, at least you can do something, okay? Yes. Sasa kwenye command line hapa ukitest kuna options tofauti. Kuna login with Google, kuna Gemini API key, lakini pia kuna Vertex AI. Ambazo Gemini key utalipia, lakini pia na Vertex utalipia. Lakini ukifanya option ya kutumia login with Google itakuwa ni free, lakini itakuwa inatumia data zako pia kwa ajili ya more training ya Gemini CLI, okay? Kwa hiyo utaangalia. Kwa hiyo kama unataka kutumia login with Google it's okay, lakini unafahamu kwamba your data will be used to train Gemini. So tutaendelea na continue login with Google, okay? So nikiklik hapo login with Google itanileta huko nichague account ya Google. So I'm going to choose my email hapa. Yes, nita authenticate na system yangu. Okay. Yep, so it takes some time. Inaniambia Gemini Code Assistant CLI are now authorized to access your, yes. So right now tumesha connect. Kwa hiyo tukirudi hapa huku tusha login tayari. Umeona? Tusha login. Failed to login. Resources has been exhausted. Why? Okay, why? Imegoma ku login.
Let's check back. Let me use my another email. Yes, let's use another email. Yep. So yes, so Gemini Assistant are now authorized. Okay, so we are now authorized. Yeah, hii imekubali. Yes. Sasa ikishakuwa authorized, hiyo imekataa kwa sababu nilikuwa nimetumia pia kwenye PC yangu nyingine. So hii imekubali. So ikishakubali itakwambia it's okay. Itakupa some tips hapa, itaandika tips for getting started, ask a question, edit file, run commands, be specific for the best results, create a Gemini MD file to customize your interaction with Gemini, help for more information. Okay, tukiweka /help hapa for more information. Sasa hii hapa, hii option ndio inaturuhusu sisi kuanza kurun our own code, okay? So tunaweza tukaanza kurun our own code hapa kama tuna kitu ambacho tunataka kukifanya. So as we usually do, so when I come back to hapa, nitaingia ChatGPT. Okay, nataka tuitest tuone what it can do. So nitaingia ChatGPT, nitaiambia I need a prompt. I need a prompt to, okay, so and to design the best UI web page, web UI web page using Tailwind CSS. Okay, yes, using Tailwind CSS. Okay, Tailwind CSS for, tuseme hii itakuwa ni for web hosting, for, okay, for web hosting business. So use Rodline Hosting. Okay. Yep. So nataka itupe prompt ambayo tutaitumia sasa, tutaiweka pale. Something went wrong. Why? Okay, so kama imegoma, to change model, tulete model tuweke hii good for rating. Yes, so tutumie change model itakubali. Okay. Yes, so tukichange hiyo model hii itakubali. Kwa hiyo yes, come on. I need a prompt to design the best UI web page using Tailwind CSS web hosting business. Yep. Why? Go to test it tena. What is happening with this? So ngoja tubadilishe, tuweke, tubadilishe nani? While generating response persist, please contact. I don't know what's wrong with GPT leo. But we can also, I don't know what's wrong with GPT today, lakini ngoja tutafute model nyingine. Hii imeshakataa. Okay, ngoja tuone hii. Okay, let's use Gemini. Ngoja tutumie Gemini. Naona hii itatuchelewesha. Kwa kama ufahamu, Gemini ni AI ambayo inakuwa powered na Google, pia inamilikiwa na Google, so pia yenyewe iko very smart, unaweza ukaitumia. So hapa nitakachokuja kufanya, nitaiambia hapa, so nitaambia, so I will use Gemini. Okay, so nitaiambia Gemini CLI for coding. Yep. So nitaiambia itengenezee prompt nzuri. Ngoja tutumie Gemini. Okay, so okay, prompt, yes, yep. So yep. So hii imeandika Gemini, imeandika iko very very well na yes. Okay. Yep. Okay. Yes. So yes. So okay. So let's check this prompt. Okay. So nitaambia nitachukua hii prompt, turudi kwenye nani yetu hapa, tutaiweka hapa hivi. Tap. Are you want to paste lines? Paste. Yes.
Umeona tumesha paste hapo, then tuna run. Lakini sasa ugundue kwamba tumesema Google walichokifanya wametupa access ya token 1000. Kwa hiyo ukiangalia ukiwa unatumia hapa zitakuwa zinapungua hapa. So you can check, guys. Umeona? So ngoja ni zoom in kidogo. Yes, hapa zitakuwa zinapungua. Kwa sasa tuko na 1000. Kwa hiyo what I'm going to do ni nitabonyeza enter kwa ajili ya execute hii option, hii prompt. Kwa hiyo unaona ina initialize, designing, structuring blueprint hapa hivi. Yes, analyzing core requirements. Okay. Crafting HTML structure. Remember tulivyoweka hapa hatukuweka kitu chochote. Kwa hiyo this is doing everything from scratch. Formulating section design ambayo inakwenda kuonyesha how much it takes kwa ajili ya execution ya hiki kitu ambacho tunakiona hapa. So you see, defining the HTML structure, refining, yes. So I will proceed with creating index.html. So okay, inaanza ku create, and this is 2.5 version Pro ya Gemini, which is at least best for coding. Kwa hiyo ukiingia pia kwenye, kama unatumia Cursor, ukiingia sehemu ya models, I can show you, utakuta pia 2.5 Gemini iko listed pale. Lakini sasa just imagine kama unaitumia kwenye third party application, what if ukiitumia ikiwa separate, what the features utapata? So this is what is happening. So next video tutatest pia Claude Code, then I will show you how things are, how things works. Nadhani it will give you good experience na uweze kuona kwamba where we are heading to when it comes to programming. Kwa hapo inaonyesha kwamba imetake almost dakika 2 kwa ajili ya kustructure HTML, index.html, okay, ambayo itakuwa inafanya coverage ya almost everything, you see? Yeah, so itakuwa ina cover almost everything. So yep, so bado inafanya refining, ina define. Kwa ikikamilisha, then we are going to have a nice looking website. So just let's give it some time. Yes, so right now, right, okay, file path must be index.html. So imeandika, inaona hapa just like how inafanya kazi nani Cursor, na hii inaweza ikafanya hivyo. So password, yes, allow, always allow pwd. So kama sitaki kuwa nakaa na confirm, naweza nikaja hapa nika click yes, allow, always allow. Kwa hiyo inaanza sasa revising path creation, apologize for we use, okay. So kama inatumia hizi commands ita nani, oh, utabonyeza okay. I have successfully determined the current working directory. I will create index dot, yeah. So umeona Gemini Flash, yes, meshafahamu directory, ilikuwa natafuta directory ya kuinstall hizo package, so ishapafahamu. Kwa hiyo hapa utaona kwamba faili zinaanza kuwa created hapa hivi, hapa hivi. Yep. So umeona generating HTML and JS. Remember tumeambia itumie Tailwind, kwa hiyo itafahamu kwamba this project needs Tailwind. Kwa hiyo kwenye styling itahakikisha kwamba it does that, okay? Yes, so you see bado inaendelea generating HTML. Sasa utagundua umeona hizi context ambazo zilikuwa ni 100% hapa zinaanza kupungua, you see? Yes, so utaona kwamba hapa zinaanza kupungua. Okay, so zitakuwa zinapungua zinapungua mpaka zitaisha, ambazo ni zile token ambazo tumeziona ni 1000 token per day. Okay, yes, ambapo ukishakamilisha kutumia 1000 token zina reset, which is absolutely just like free. Okay, yes, so I mean this, you see, hizi token 1000 hizi. So guys, it's very expensive, ndio maana Google amesema available for free of charge, ambapo ukiwa umelogin na Google. So ishatengeneza index.html, tutairuhusu iingie hapa. So ukiangalia sasa hivi isha create index.html. Kwa hiyo tukija hapa utaona index.html ishakamilika, then itatuambia inatengeneza JavaScript, nitaiambia yes, always allow. So nitakuja hapa kwenye terminal, nitashuka hapa, nitasema always allow, then itaendelea na execution. Okay, anticipating implementation, yes, Planning the response. Okay, yes. So right now inasema, would you like me to open file for you? Yes. So nitasema yes. Ngoja ifungue file kwa ajili ya kupreview, though we can also preview kwa kutumia live server, lakini let's check what it can do. So allow, yeah, I mean, allow me to start. Yes, start. Okay, make sure you name index.html. Okay, yep. By the way, tunaweza tukarun hii HTML kawaida hivi, kwa sababu nikibonyeza start live server hapa inaweza ikatufungulia e-port, tukaona Windows find the spelling. Oh, okay, try searching the M by creating start button. Okay, so let's give it hii hapa iweze kusolve hiyo issue. Kuna error ambayo inatokea hapo. Troubleshooting HTML opening. Could you please open file hii hapa manually in your web browser to view web page? I have completed design implementation request. Okay, hapo imeshamaliza. Sasa nataka tuone imetengeneza nini. Okay, so live server imekubali na this is what we get. Oh my god, oh my god, check. Hii ndo tuliopata kutokea kwenye kutumia Gemini hiyo 2.5 Flash. You see, it's very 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 cool, amazing website. So what we can do, let me, ngoja tufanye hivi. Yes, so you guys at least you can check. So hapa mkono wa kulia nimeweka hiyo website na mkono wa kushoto nimeweka nani sehemu yetu hapa ya kuendelea na kazi. So imeandika hivyo, is there anything I can complete? Hapa tuendelee. Okay, nitasema hello hello, looks amazing, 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 but I need to add some Saba Saba sale discount and some animations. Okay, yes. So nataka iweke Sabasaba discount and animations kwenye huu muonekano wetu wa website. You see? Hii hapa. So inaendelea kuexecute hapa. Sasa uzuri wa hii ni kwamba inafanya kazi na any IDE. Kwa mfano hapa nimetumia VS Code, lakini naweza nikatumia Cursor, naweza nikatumia kwa hapa inachofanya ina send request kwenye Google search iweze kufahamu Sabasaba ni nini. Unaona hapa? Hapa iko ina search, ina send request kwenye kufahamu Sabasaba ni nini. Kwa hiyo itajua kwamba oh, Sabasaba ni siku ya, I don't know, ya biashara hapa Tanzania. Yes, so itarudisha response na itakuja kutengeneza hizo nani hapa hivi. Yep. So I think you guys will be amazed. So itacheck, itafahamu kwamba Sabasaba ni nini, then itakuja kufanya hizo changes ambazo tumezi implement. As long as tunatumia live server, so ikiupdate hapa automatically pia we are going to reflect changes hapa. Okay, you see? So hii this is Tailwind. So tumesema itumie Tailwind. Lakini kama tukiamua itumie labda Bootstrap, itumie Materialize CSS, itumie Bulma, it can also do that with all that frameworks, okay? Yeah. So hapa tumeamua tu tumeipa tu just a simple web page. Lakini unaweza kaiambia pia kama ina interact na databases, ina interact na, it can do that also. It can do that. Kwa hiyo this is a game changer. Na by the way, ukiangalia tumeshatumia 3% ya token ambazo tumepewa. That's why I was saying like it almost like for free. Ukiangalia hii, tunatuma models, tunatuma model request ambazo ni 60, lakini tunapata 1K model request per day na is open source. Open source, that's why umeona tumeweza kuinstall kwa kutumia terminal, na sasa hivi tuna run prompt kupitia kwenye terminal bila kutumia any third party application kama Cursor tunavyofanya. So umecheki, nataka i-update hizo Sabasaba sale tuone what it can do, actually what it can do kupitia kwenye terminal hapa. So the future of programming, I think you guys can check, na unaweza ukasema kwamba what do you see right now, na unaona teknolojia inaenda wapi baada ya kuwa na all these functionalities kutoka kwenye various IDEs, okay? So tunapata hizi agents ambazo zina program direct hapa. It's very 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 amazing na very very amazing guys. Kwa hiyo Keep learning about AI, guys. Let's keep about learning AI. So tuipe time iweze kuupdate hapa. Naona inafanya initial updates kwenye web page. Imetake almost sekunde 120, but ina scrutinize kuhakikisha kwamba ikiupdate kila kitu ina update at once. Okay, at once. So I really love that. Japo unaweza ukaiambia ibadilishe, the more una prompt, the more una preview. Kama unafanya kazi kwa ku preview the way we do here, unaweza ukawa unaiambia ifanye changes na ikafanya changes. Yep. So that's all about it. Na ikiwa inaendelea kutafuta, I'm giving you the good information kwamba after baada ya kutengeneza kazi yako hiyo, unaweza ukaifanyia hosting online kwa kutumia RodLine Hosting. Okay, so unaweza ukaingia RodLine Hosting hapa hivi, uka host sasa website yako. Kama ishakamilika website yako, just visitors, visit RodLine Hosting, chagua package yako. Kama ni 99,000, you can also grab this one. Utapata website 10, GB 30, then unaweka website yako au hii idea yako inakaa online na mtu yote anaweza kaiona at any time. So it's very very amazing. So bado inachukua initializing web page, you see here, na bado ikuonyesha kwamba inafanya kazi, inakuwa ina load hapa, you see. So hapa pia unaona iko inafanya editing na imemaliza kufanya editing. Okay, so initializing web page. Okay, so inaongeza some things, you see hapa juu imeongeza hiki hapa, umeona 77 sell get discount. Amazing, amazing, amazing. Oh my God. Amazing, guys, amazing. So I think I'm gonna update this to my website. It's very amazing. Check it out. Check, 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 check. Here, check it up. Ambacho nimekifanya ni nimeongeza hiki hapa, aka 77 sell. Iko very very smart na very organized, guys. Check. Na just a single prompt tu ndio imefanya hiki kila kitu. So what do you think about AI? Mimi lengo langu lilikuwa ni kuupdate na hii new AI kutokea Google. So kama hauna fedha ya kulipia, you can also get started with this one. Nadhani iko very smart. Unaweza ukainstall kupitia command line, ukawa na send request kupitia command line. Thank you for watching. Visit RodLine Hosting kama unahitaji kuweka hii website yako online baada ya kukodi ikaonekana hivi very smart, you can put it online kwa kufanya hivyo nilivyokuonyesha. So thank you guys, thank you for watching, thank you for checking it out with me. Let's meet into another video.